Bana, unajua moja kati ya sifa ambazo mara nyingi sana Zari huwa anapatiwa na anasifiwa mara nyingi ni kuhusiana na hali yake ya usafi. Kila mmoja anasema Zari ni msafi na vitu kama hivyo. Lakini pia kama unakumbuka, kuna muda ilifikia hatua kwamba wanawake wote wa Diamond Platnumz walikutanishwa kwa pamoja huko Instagram na wakaanza kushindanishwa sasa kwamba nani msafi kati ya wote, na watu wengi wakasema hapa, jamani, tuache uongo, tuache wivu, Zari ni mwanamke msafi kweli kweli. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa anamsifia Zari, na hata mama mzazi wa Diamond Platnumz kila siku huwa anamsifia sana kwamba Mama Tiffah ni msafi, anafanya hivi, anafanya vile. Lakini kwa mara ya kwanza Zari amekuja kujishushia heshima yake kwa mara ya kwanza, na kila mmoja anasema hapa Zari umefeli na umezingua big time. Zari kuna hapa video ambayo ametupostia kupitia akaunti yake ya Snapchat, na ilikuwa ni asubuhi hapa, na kimuonekano amependeza sana, amevaa nguo nzuri za kiofisi na vitu kama hivyo. Lakini jicho lako likitazama upande wa nyuma kule, na watu wengi wanasema mwanamke, ili tujue usafi wako unaanzia chumbani. Usafi wa mwanamke unaanzia chumbani pale ambapo anaamka tu, ni vema kabisa kwamba anaamka anatandika vizuri kabisa na vitu kama hivyo. Hilo ni jambo la muhimu sana. Hata leo hii kwa mfano kama una mtoto wa kike, ni vizuri kumfundisha kwamba pale kitu cha kwanza kabisa kwamba akiamka itabidi aangalie kwamba sehemu ambayo ameamkia ni safi na vitu kama hivyo, anahakikisha kwamba ametandika, ameweka mambo safi. Huo ndo mwanamke bana. Lakini pia Zari ametupostia hapa video, na ukiangalia kwa nyuma pale, ukitazama kwa makini kabisa, Zari hajatandika, na ambaye zaidi alikuwa tayari ameshavaa vizuri. Watu wengi wanasema unavaaje, unapata ujasiri wapi wa kuvaa na kupendeza kabisa huku bado haujatandika? Hilo ni jambo ambalo inaonyesha kabisa kwamba hapo ataondoka humo ndani hajatandika na ataendelea na shughuli zake, atarudi pengine hata kama kuna house girl ndo anakuja kutandika. Watu wengi wanasema hilo jambo ni jambo ambalo halijakaa sawa kabisa bana. Hebu niambie hapa, unamtafsiri vipi mtu ambaye anaamka na hajatandika? Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David TD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Leo Zari ameumbuka kwelikweli, na watu wengi wanasema huu uchafu itabidi uache haraka zaidi. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.